Ni kitu gani kinachomfanya mtu anapendwa na Mwenyezi Mungu na kitu gani kinamfanya mtu anachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Narudia, usifanye haraka ya kuomba pepo. Pepo eh? Usifanye haraka, omba mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu akupende. Naogopa kuchukiwa na Allah, Mwenyezi Mungu asikuchukie, kwa sababu ukishapendwa na Allah dunia yako ndio hiyo, fi dunia hasana, lakini ukichukiwa na Allah dunia yako fi dunia naqama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wapi tutayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitu wallahi tafi, vitoto tu vidogo tu, wala sio vitu vya kujipanga kwamba jambo Allah mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema haachi kuwa mja yataqarrabu ilaihi mimma aftarartuhu alaihi hatta uhibbahu. Umeona hapo? Ni kitu kidogo tu, kwamba haachi kuwa mja anajipinda kutafuta ukaribu wangu katika yale nilomwambia, hili ni jukumu lako, huu ni wajibu wako. Akiyafanya hayo atakuwa karibu yangu, mimi nitampenda. Atakuwa karibu yangu, atakuwa. Na mara nyingi watu wakisikia hadithi hii wanakimbilia moja kwa moja katika swala, katika zaka, katika hija, wanaziona zile ndo faraidh. La, pamoja na hizo ni faraidhi, ni arkan, lakini ndio majukumu yako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaishia hapo. Ndaka fikra, unaweza kumwona mtu anaswali hapitwi na kipindi mpaka jina lake mtaani yeye khamsa salawati, lakini mtizame baada ya kutoka pale msikitini, kuna majukumu mengine huko aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatekeleza. Kuswali si hoja, si hoja hata kidogo. Swali swala zote, lakini sisi hatukutizami Muislamu kipindi yuko msikitini kama tulivyofanya dakika 10 tu tumeswali zile rakaa tatu za magharibi, na sisi wasafiri dakika 2 za Isha, hatukuchukua dakika 20. Hivi kweli Mwenyezi Mungu atamweka karibu mtu kwa kile pale tu? La, la, atamtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu baada ya kutoka pale. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar ala aljumui yani.